Mshindi wa pili katika kundi A ni Nuru Mfaume Kilindo ambaye ametoka madrasa yake Itihad, ana umri wa miaka 46 na amepata alama 94.
Mshindi huyu wa juzuu 1 A, mshindi wa pili, anaondoka na kiasi cha 130,000.
Mshindi wa kwanza katika juzuu moja katika A,
Sawa, ngoja tusubiri kidogo, jaji kiongozi, ngoja wamalize alafu tuendelee. Ni wakati huu wa kutoa zawadi kwa washindi wetu katika kilele cha mashindano haya ya Quran kwa siku ya hii leo, na washindi ndio kama hivyo wanaendelea kupokea zawadi zao wakikabidhiwa na mgeni rasmi ambaye leo hii amekuja kuungana nasi. Tuendelee.
mshindi wa kwanza katika juzuu moja A ni Abeda Said Hemed ambaye alama zake amepata 96.5, umri wake ni miaka 46, madrasa yake ni Hafsa binti Umar.
Mshindi huyu anaondoka na kiasi cha 150,000. Takbir. Washindi wanaendelea kupokea zawadi zao katika kundi hili la juzuu 1 A na B, na washindi pia wakipokea na vyeti vya ushiriki. Jaji kiongozi, tuendelee.
Juzuu moja kundi B, mshindi wa tatu ni Ziada Saleh Kondo, alama 97, ana umri wa miaka 38, madrasa yake Rushduddin.
Mshindi huyu anaondoka na kiasi cha shilingi 100,000 na cheti cha ushiriki. Mshindi anajipatia kiasi cha shilingi 100,000 na cheti cha ushiriki.
Mshindi wa pili kundi B, Mariam Baruk Saleh amepata alama 98.75, umri wake miaka 33, madrasa yake Hafsa binti Umar.
Mshindi huyu anaondoka na kiasi cha 130,000 na cheti cha ushiriki. Mshindi wetu huyu wa juzuu 1, mshindi wa pili, anaondoka na kiasi cha 130,000 na cheti cha ushiriki.
Mshindi wa kwanza katika juzuu moja B ni Time Omar Kondo ambaye ana alama 99, umri wake miaka 39, ametoka Absar.
Mshindi huyu anaondoka na kiasi cha 150,000 pamoja na cheti cha ushiriki. Takbir.
Tukiingia katika juzuu tatu ambayo kuna A na B, tukianza A, mshindi wa tatu ni Halima Sharif Maalim, ana alama 90, umri wake ni miaka 60, ametoka Umaif.
Mshindi huyu anaondoka na kiasi cha 140,000 na cheti cha ushiriki. Mshindi huyu wa tatu juzuu 3A anaondoka na kiasi cha shilingi 140,000 na cheti cha ushiriki.
Mshindi wa pili juzuu 3A ni Mrashi Vuai Hamadi, ana alama 91, umri wake ni miaka 54.
Mshindi huyu anaondoka na kiasi cha shilingi 160,000 na cheti cha ushiriki. Mshindi huyu wa pili anaondoka na kiasi cha 160,000 na cheti cha ushiriki.
Ama mshindi wa kwanza katika juzuu 3A ni Mtumwa Said Omar, ana alama 92.25, umri wake miaka 45, madrasa yake Mujtahida.
Na mshindi huyu wa kwanza anaondoka na kiasi cha 180,000 na cheti cha ushiriki.
Ama juzuu 3B, mshindi wa tatu ni Aziza Omar, alama yake 95.5, umri wake miaka 37 na madrasa yake ni Darul Ulum.
Mshindi huyu wa tatu juzuu 3B anaondoka na kiasi cha 140,000 pamoja na cheti cha ushiriki.
Mshindi wa pili juzuu 3B Fatma Hemed Ali, alama zake.
Tusubiri kidogo, jaji kiongozi. Tusubiri amalize kuchukua zawadi yake na cheti kisha tuendelee.
Mshindi wa pili ni Fatma Hemed Ali, alama zake 97.75, umri wake ni miaka 31, ametoka madrasa ya Qadiria.
Mshindi huyu anaondoka na kiasi cha 160,000 pamoja na cheti cha ushiriki. Mshindi anaondoka na kiasi cha 160,000 pamoja na cheti cha ushiriki. Wanapata picha ya kumbukumbu katika uchukuaji wa zawadi hiyo.
Na mshindi wa kwanza katika juzuu 3B ni Mariam Shaaban Said, alama zake ni 98, umri wake 26, ametoka madrasa ya Umaif.
Mshindi huyu anaondoka na kiasi cha 180,000 pamoja na cheti cha ushiriki. Bi Mariam anaondoka na kiasi cha 180,000 pamoja na cheti cha ushiriki. Tapata picha pamoja na mgeni rasmi na zawadi yake pia ambayo ameipata kwa siku ya leo. Takbir.
Juzuu 5 vile vile tulikuwa tuna A na B.
Sawa.
Ama katika juzuu 5A mshindi wa tatu ni Zuena Mbaruk Salim ambaye alama zake amepata 93.25, umri wake miaka 47, madrasa yake Ummu Aisha.
Mshindi huyu anaondoka na kiasi cha 160,000 pamoja na cheti. Mshindi huyu anaondoka kiasi cha 180,000 pamoja na cheti cha ushiriki. Mshindi anaondoka na kiasi cha 180,000 pamoja na cheti cha ushiriki.
Na mshindi wa kwanza katika juzuu 5A ni Fatma Abdallah, alama zake ni 95.7, 75, umri wake miaka 50, madrasa yake Umaif.
Na mshindi wetu huyu anaondoka na kiasi cha shilingi 200,000. Mshindi wetu huyu anaondoka na kiasi cha shilingi 200,000. Takbir. Anapata picha pamoja na mgeni rasmi, picha ya kumbukumbu hiyo kwa kitu kizuri kabisa alichokifanya.
Tunaingia juzu ya 5B. Mshindi wa tatu ni Ashura Muhammad, alama zake 98, umri wake miaka 30 na madrasa yake Darul Ulum.
Mshindi huyu anaondoka na kiasi cha shilingi 160,000 pamoja na cheti cha ushiriki. Mshindi anaondoka na kiasi cha 160,000 pamoja na cheti cha ushiriki. Mshindi anakuja kupokea zawadi yake na kupata picha ya kumbukumbu na mgeni rasmi kwa siku ya leo. Hiyo itabaki kwenye historia ya maisha yake pia. Wanapata picha pamoja na mgeni rasmi na zawadi aliyoipata.
Mshindi wa pili katika juzu 5B Naima Abdallah, alama zake ni 98.5, umri wake miaka 30, madrasa yake Iqra.
Mshindi huyu anaondoka na kiasi cha 180,000 na cheti cha ushiriki. Anaondoka na kiasi cha shilingi 180,000 na cheti cha ushiriki. Anabashasha kweli kweli, inaleta raha. Wanapata picha pamoja na mgeni rasmi na zawadi pamoja na cheti chake alichokipokea.
Na mshindi wa kwanza katika juzu 5B ni Tausi Hassan, amepata alama 99.25, umri wake miaka 26, madrasa yake Qadiria.
Mshindi huyu anaondoka na kiasi cha shilingi 200,000 na cheti cha ushiriki. Mshindi wetu huyu anaondoka na kiasi cha shilingi 200,000 na cheti cha ushiriki. Takbir! Inaleta raha sana pale ambako unashindana alafu unapata zawadi kama hivi, inaleta motisha. Sawa.
Ama katika juzu 10, mshindi wa tatu ni Mtumwa Miraji, amepata alama 93.75, umri wake miaka 26, Darul Ulumi ndio madrasa aliyotokea.
Mshindi huyu anaondoka na cheti cha ushiriki, lakini pia kiasi cha shilingi 180,000. Mshindi huyu anajipatia 180,000 na cheti cha ushiriki. Peana mikono na wageni wetu pamoja na mgeni rasmi ili kupata picha ya pamoja ibaki kwenye kumbukumbu ya maisha yake.
Mshindi wa pili juzu 10 ni Nadia Ali Muhammad, alama zake 96.5, umri wake miaka 25, madrasa yake Imani.
Mshindi huyu anaondoka na kiasi cha shilingi 200,000 na cheti cha ushiriki. Mshindi huyu amejipatia kiasi cha shilingi 200,000 na cheti cha ushiriki. Takbir! Zawadi zinaendelea kutolewa hapa.
Na mshindi wa kwanza katika juzuu 10 ni Nuru Muhammad ambaye amepata alama 97.25, umri wake miaka 43 na madrasa yake ni Umaif.
Na yeye Anaondoka na kiasi cha shilingi 250,000 pamoja na cheti cha ushiriki. Takbir! Jipatia kiasi cha shilingi 250,000 pamoja na cheti cha ushiriki.
Tukiingia katika juzuu 15, mshindi wa tatu ni Khadija Ali, alama zake 95.5 na umri wake ni miaka 33, madrasa yake Anwar.
Mshindi huyu anaondoka na kiasi cha shilingi 200,000 na cheti cha ushiriki. Takbir! Mshindi huyu wa juzuu 15, mshindi wa tatu, anaondoka na kiasi cha shilingi 200,000. Inaleta raha sana na furaha pia kwa washindi wanapopokea zawadi zao. Wanapata picha ya pamoja na mgeni rasmi na viongozi wengine ambao leo hii wamejumuika nasi.
Mshindi wa pili juzuu 15 ni Zawia Jumanne, alama zake ni 95.75, umri wake miaka 35, ametokea UMAIF.
Mshindi huyu wa pili katika juzuu 15 anaondoka na kiasi cha shilingi 250,000. Mshindi huyo amejipatia kiasi cha shilingi 250,000.
Ama mshindi wa kwanza katika juzuu 15 ni Rahma Ali, alama zake ni 99.5, umri wake miaka 26, ametokea madrasa ya Bilali.
Mshindi huyu anaondoka na kiasi cha shilingi 300,000. Takbir! Mshindi huyu anaondoka na kiasi cha shilingi 300,000 na cheti cha ushiriki.
Ama
Wakati jaji kiongozi tunaelekea katika juzuu 20, nilikuwa naomba viongozi wetu pamoja na mgeni rasmi muendelee kubaki hapo kwa ridhaa yenu. Lakini pia namuomba mwakilishi wa CRDB Albaraka Banking aje kuungana na viongozi wetu hapa juu. Karibu sana mwakilishi wa CRDB Albaraka Banking, ungana na mgeni rasmi hapo. Sawa, jaji kiongozi, tuendelee.